Mkuu wa kikosi cha askari wa manispaa ndugu Mohamed Maziku akizungumza na ZBC katika ofisi ya baraza la manispaa amesema kukamatwa kwa wafanyabiashara hao kunafuatia kuvunja sheria za biashara nchini pamoja na serikali kupiga marufuku kuuzwa kwa biashara za vyakula vya majimaji hapa nchini kutokana na kuwepo kwa maradhi ya kipindupindu.
Hii hali tulionayo mpaka sasa bado ni mbaya na bado maradhi ya kipindupindu bado yakaripo. Kwa hivyo tunaomba wananchi wasio wakaidi, watii sheria za serikali.
Ndugu Maziku amewataka wafanyabiashara kufuata na kutii maagizo yanayotolewa na serikali ili kuondokana na hasara na matatizo yanayoweza kutokea dhidi yao.
Tuwaomba, hii ni hasara. Kwanza mtu ajie mwenyewe ni anajitia hasara yeye mwenyewe kwanza. Sio kama anatia hasara serikali, kwanza anatia hasara yeye, alafu anatia hasara serikali. Litakapotokea lile gonjwa, muhimili wa kudhibiti haya maradhi ni serikali ndio inakula hasara.
Mmoja wa wafanyabiashara wa vyakula Bibi Mahanjumati Juma ambaye alifika baraza la manispaa kudai vifaa vyake amesema ameamua kufanya biashara hizo kutokana na hali ngumu ya maisha na kuiomba serikali impatie msaada ili aweze kufanya biashara nyingine.
Au kama kuna uwezekano wa kusaidiwa pia nitapumzika biashara. Samaki na chapati na maandazi. Nikishapewa kila kitu ninachokihitaji, takaa kitako nyumbani mwangu, wala sina shida kuja darajani.
Maeneo yaliyokamatwa biashara hizo ni pamoja na Magomeni, Malindi, Jang'ombe, Mtoni kwa Kisasi na Darajani. Mimi ni Farida Idi wa ZBC.